Nilikuwa okay.
Hebu nyamaza. Huyo Beni alikuwa amesema nafunga pampa. Sasa hii nimeona hapa na hakuna kitu, hakuna kupona, ni pesa, ni pesa anataka.
Ashapona, amepona wewe, amepona, hakuna pesa, amepona.
Sisi tuko na kesho tuko na kesho kutwa tuko na
Mbona unatetea dhambi?
Lazima mtatafuta ministry ingine,
tutasema yeye ni mshindi,
Mbona mnatetea dhambi?
mtatafuta ministry ingine.
hatutarudisha. TikTok mnakuwa kama bunge.
Peter K hatakuwa na kanisa hii Kenya.
Wacha nikwambie, mimi naitwa Reverend Jane, niko chini ya mafuta na ninakwambia ukweli, nataka nikwambie, nataka nikwambie ukweli.
Toa jina Reverend Jane. Toa jina Reverend Jane. Toa Reverend Jane.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie.
Jackie, hebu jiongezee hiyo ingine.
Thank you very much. Hapana, kuna mambo ya Reverend.
Wacha nikwambie, usija
Wewe unakubaliana na bishop mwenye ana sodomize wanaume.
niko karibu na yeye, sitamuacha,
Shida yako ni nini?
Si hatutamuacha,
sitamuacha, siwezi
Umwachi kwa nini?
hatuachi Bishop.
muacha, kwani we muacha?
Sisi sio Peter, sisi sio Petro, hatuwezi kana Yesu, hatuwezi.
Sisi tuwezi muacha kama Mungu.
Aya, hakuna story kama hiyo.
Hata Yesu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Working.
Satanic in nature and satanic.
Courts that are working. Satanic, satanism. Honor, the bishop is satanic.
Bishop, atuwapiga Bishop mateke hawa, atuwapiga Bishop.
Okay?
Can you cry?
Hakuna kusema hiyo.
Ni sisi.
Hala?
Atuwapiga Bishop, tupiga Bishop. Mama ongea, tuko na wewe, ongea.
Ongea nini?
Jaribu,
Na tutamweka ndani, tutamweka ndani.
Jaribu ila tu
Hatoki, hatatoka, tutamweka ndani.
jaribu mimi
Hatatoka. Wala? Hakuna kugonga. Bishop hatoki.
enda
Bishop hatoki. Bishop hatoki.
bonda tatu.
Tunatoka na tena amewekwa.
Wataki Bishop na nani? Mwataki Bishop.
jina la Yesu hatutumii
Kuna nini?
Jina la Yesu haikubali sodomy.
jina la Yesu. Jina
Haikubali rape. Haikubali sodomy.
huyo Beni,
Yes, nilikuwa.
hebu nyamaza.
Okay?
Huyo Beni alikuwa amesema nafunga pampa. Sasa hii nimeona hapa na hakuna kitu, hakuna kupona, ni pesa, ni pesa anataka.
Ashapona, amepona wewe. Amepona. Hakuna pesa, amepona.
Sisi tuko na kesho tuko na kesho kutwa tuko na
Mbona unatetea dhambi?
Lazima mtatafuta ministry ingine,
tutasema yeye ni mshindi,
Mbona mnatetea dhambi?
mtatafuta ministry ingine.
hatutarudisha. TikTok mnakuwa kama bunge.
Peter K hatakuwa na kanisa hii Kenya.
Wacha nikwambie, mimi naitwa Reverend Jane, niko chini ya mafuta na ninakwambia ukweli, nataka nikwambie, nataka nikwambie ukweli.
Toa jina Reverend Jane. Toa jina Reverend Jane. Toa Reverend Jane.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie.
Jackie, hebu jiongezee hiyo ingine.
Thank you very much. Hapana, kuna mambo ya Reverend.
Wacha nikwambie, usija
Wewe unakubaliana na bishop mwenye ana sodomize wanaume.
Yes,
niko karibu na yeye, sitamuacha,
Shida yako ni nini?
si hatutamuacha,
sitamuacha, siwezi
Umwachi kwa nini?
hatuachi Bishop.
muacha, kwani we muacha?
Sisi sio Peter, sisi sio Petro, hatuwezi kana Yesu, hatuwezi.
Sisi tuwezi muacha kama Mungu.
Aya, hakuna story kama hiyo.
Usifanye hapa na Nakuru.
Kanisa.
Hakuna story kama hiyo. Hakuna, hapana, hakuna.
Ni hapana. Na hiyo
Natumia sheria. No, no, no. Natumia sheria. Hala? Natumia sheria.
Utafanya nini?
Yes, mnaniona mtafanya nini?
TikTok hiyo.
TikTok High Court ndio imewaleta hapa.
Kama ni
Ndio imetumia haki Bishop akafika kotini.
uko na uhakika,
Wewe lete hiyo majenzi wa Nairobi, lete hiyo majenzi wa Nairobi hapa, mwasalimie.
TikTok High Court ndio sababu Bishop ameingia Nairobi, ameingia kotini.
Lete hiyo majenzi, lete hiyo majenzi wa Nairobi.
Hakuna majensi wanakuja kupambana na hakuna.
Mnasema mtawaleta, mnasema mtawaleta.
Tuliwaleta kanisani tukawatoa. Si tulishawatoa kanisani? Si tuliwatoa kanisani?
unaona huyu ni leo ni wewe, kesho ni mwingine.
No, no, no. He has raped many people.
Lete hiyo majenzi, tulete hiyo majenzi ya Nairobi.
Amerep wanaume wengi.
Uko na uhakika, uko na uhakika.
Amerep wanaume wengi. Yes.
Chunga hiyo ulimi wako, chunga, unaongea mbaya.
Ulimi yangu nachunga kwa nini? Si wacha kunipoint wewe.
No, wewe kwa nini?
Wacha kunipoint.
Hata mimi nakupoint.
Hata mimi nakupoint.
Hata wacha, hata wacha wewe.
Hata mimi nakupoint.
Lete hiyo majenzi ya Nairobi nikuonyeshe.
Hala kwenda huko.
Wewe ndio kila kitu.
I'm not gonna joke.
Waleta mabasi yote KBS.
Sitetei, lakini ninasema.
Watuone. Ndio kila kuru.
What are you gonna do?
Sisi watu wachezaji, hata Uhuru Kenyatta anajua sisi hatunaye na mchezo.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Hatuwai, walete.
Utafanya nini?
Walete.
Utafanya Bishop ako ndani.
Walete. Walete.
Bishop ako Mlie bwana, lieni. Ako ndani.
Walete.
And we need the president to make TikTok High Court legitimate. Hala?
Fungua barabarani.
Hey!
Na huyu anasema ni wanakuru, hata hao ni wake wao, hao wote ni wake wa
Ati bishop waletwa mbio.
Mnaongea zaidi na kitu ambaye hamuelewi.
wanaume. Kwa hivyo mwache kutetea mmoja ama nani. Kama ni Pastor Ben amezoea kulalwa na yeye, sasa anawekelea Peter, labda Peter kumpea pesa,
Tukisema umepewa hongo unaweza kataa.
Kwa hivyo Peter
na huyo mwingine.
Sababu uko na
analala na wanaume. Kitu natuambia ni ya kwamba Peter
Hebu ngoja sikia,
uhakika na hiyo.
analala na wanaume.
nilikuwa mimi sisemi Peter analala na wanaume.
Yaani una aibu kusema kwamba bishop yako analala na wanaume tofauti.
Wewe unataka kuniwekelea.
Ndio umesema ya kwamba Ben hakulipwa, ndio sababu amekuja kotini.
Nimesema hapana. Hebu nisikilize.
Umesema Peter hakumlipa Ben.
Wewe nisikilize.
Hiyo ndio umesema.
Wewe nisikilize.
Hiyo ndio umesema, mami.
Kama hujaheshimu mama yako, mimi uniheshimu.
Hapana, mamangu ako kaburini.
Nimesema hivi.
Mamangu ako kaburini.
Hata wangu wako karibu.
Yes, kwa hivyo usiongee story ya mama hapa.
Mimi nimesema hivi. Nisikilize.
Usiongee story ya mama hapa.
Nimesema hivi.
Yeah.
Nimesema hivi.
Aha.
Mimi najua unaniweka TikTok na ni vizuri naweka mara 10, lakini nimesema
Yeah.
We are not afraid.
hivi. Nimesema hivi, Beni,
Sisi hatuogopi watu wa Nakuru.
TikTok High Court imeleta justice.
Hatujaitishwa, tutawahi.
kama
TikTok High Court imeleta justice.
Hata ule Kenyatta anasemaga watu wa Nakuru watajabu nao.
TikTok High Court imeleta justice.
nimesema hivi.
Nalo nalo. Hala?
Walete.
Nalo nalo.
Nimesema hivi.
Yes.
Yes, walete.
Kama ni wewe unaendelea utolewe.
Wacha kunifanyia hivi wewe.
Na hivyo.
Wacha kunifanyia hivi, unijui.
Hapana, unatumia ni kifua.
Unijui unatoka wapi? Unajua ukoo yangu wewe.
Kifua ndio unatumia.
Koma kunifanyia hivyo.
Wacha kutumia kifua.
Hala?
Mzazi, hata uheshimu mzazi.
Watu wa TikTok.
Hata mimi namheshimu, nataka anijue amesema nini.
Watu wa TikTok. Tafadhalini watu wa TikTok, tumieni heshima.
Heshimu huyu.
Mwache kutumia kiburi na ukali.
Heshima kwa mtu anaheshimu maisha ya binadamu, sio mnyama kama Peter K.
Ukitaka kuniheshimu, wacha nikuambie.
Peter K ni mnyama, ni mnyama.
Sasa utakubali mwingine ni mnyama. Kama Peter K ni mnyama, hata wewe ni mnyama.
Yes, ni mnyama huyo, si binadamu.
Na unisikie.
Hakuna, mimi sija sodomize wanaume, sina mbono ya kusodomize wanaume.
Hebu nyamaza nikuambie. Wacha nikuambie. Tunajua jamaa wewe unaendana na wanawake.
Okay, hakuna story kama hiyo.
Labda wewe ukiona ukiwa na uchungu na Peter, hata wewe umekuwa na wanawake.
Ame sodomize. Kuna kuenda na wanawake na kuna kurep watu.
Hiyo ni kawaida.
Amerep watu, hiyo ndio tofauti.
Lakini kwa hiyo TikTok hata wewe
Mbona unasema ni kawaida?
Amerep watu, hiyo ndio tofauti. Wewe
nataka nikuambie.
Mbona unasema ngoja, hebu tulia kwanza.
ala,
Ni au ndio amekuja kuharibu venye tuko
Oh, okay, sawa sawa. Sawa.
hapana, sema tu kweli,
wewe uongei vizuri.
Sawa.
sitaongea vizuri,
Heshimu watu.
Kidogo.
niko na uchungu na Peter K.
Ma'am, mbona umesema ni kawaida kurep?
Okay,
Hapana, nimesema hiyo ni mambo ya kawaida.
Kurep.
Sisemi ni bishop, lakini ni kitu imezoewa.
kufanya nini?
Bishop hajaribu mtu.
Hala, hala.
Bishop hajaribu mtu.
Kwa hivyo mabishop kuchukua vijana na kuweka kwa room na kuwa rape ni normal.
Bishop hajaribu. Wacha nikuambie, wewe ndio
Wewe ndio unasema hivyo.
Tuko na victims wako hapa, victims wako hapa.
unasema. Wacha nikuambie.
Ona, niwalete victims waongeleshe sahi.
Wacha hiyo sio shida.
Unataka kuwaongelesha sahi?
Wacha nikuambie, hiyo ni kazi yako unafanya bure.
Wacha tungoje uamuzi kutoka kwa koti.
Niongee na victims sahi?
Na wacha nikuambie,
Wacha tungoje uamuzi kutoka kwa koti and we are ready to at least to cooperate na serikali.
Wewe,
Tunaomba serikali watusaidie sana because we have enough evidence for all this.
una confuse watu ndio mtu aongee kitu ndio mweke kwa video, lakini wacheni niwaambie vile Mungu anaishi milele, Mungu
Tunaomba please our president ingilia hii kitu. We are suffering. Our husbands are suffering.
Mungu hapendi Peter K.
atatenda jambo.
Mungu
Anampenda na anakwambia ni mtumishi, ni mtumishi, ni mtumishi.
ampendi, ampendi rapist, ampendi. Yes, mtumishi, mimi ni prosecutor.
Hapana, ni mtumishi. Ni Mungu.
Prosecutor, prosecutor ni mimi. Okay, sio Mungu, prosecutor.
Alivyo.
Niiteni prosecutor la, niiteni prosecutor mbio mbio. Heshimu prosecutor la.
Kanyaga hizo mbweha.
Hey, heshimu prosecutor.
Kanyaga wao. Kanyaga.
Hey,
Maliza wao.
Tupatie mama, tupatie mama
oh no, Peter
Maliza,
tumuoji.
K
wekelea.
Tupatie mama tumuoji.
Weka kofi.
Tupatie jaji niko hapa.
atakaa kwa jela, mpende msipende.
Tupatie mama tumuoji.
Weka kofi.
Okay, mpende
Leta huyo mama.
Weka kofi.
msipende, ala.
Hiyo.
Leta mama tumuoji, amesema ni kitu ya kawaida.
Imagine this man here.
Leta huyo mama hapo Jackie utulie. Prosecutor tulia. Leta huyo mama hapa. Mwambie ongee na judge. Judge niko hapa.
Serikali.
He's not innocent. Who told you he's innocent?
Mwambie judge niko hapa. Tell that woman the judge is here.
He is not. His victims are here.
Wait for the government.
His victims are here.
Yes.
Wacha tuweke mataito ya tuweke ya magari.
Let me talk to that dad. Let me talk to that.
Leteni malogbook muweke ndani 500,000.
Mwambie aongee. Mwambie ongee hapa.
Tunaweka we are ready.
500,000.
Mwambie ake hapa.
That is easy for me.
Go bring it.
Me I drive. Unaona ile gari naendeshaga? Mwambie ni gani hiyo? Ya mbunge.
Yeah.
Au kudu the type ya watoto.
Bring the title and support a
Hata kama ni watatu.
Piga huyo mzee kofi akufe.
rapist. Well done, gentleman. Good job supporting a rapist.
Piga huyo mzee ako na macho ile na macho mbovu.
Well done. You must be very proud of
Mama hapa na huyo
Mzee kukufa
yourself.
nani? Leta mama hapa.
You must be very proud of yourself.
Twende nalo. Nalo nalo.
Tandika huyu mzee kofi.
Supporting a rapist.
Waachilie mahakama ifanye kazi.
You must be very proud of yourself, sir.
Weka kesho niko kwa ground walai.
Well done, sir. Proud of yourself. Well done, sir.
Mzee kwenda huko Zedekia yeye.
Hey, sir, you're a primary school teacher. Wait! Wait, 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 wait. Mimi ni mwalimu wa sekondari, nimeambiwa wewe ni mwalimu wa primary. Unatoa 500,000 wapi?
Leta huyo. Eh. Mwalimu ana akili. Leta huyo mzee amezeeka, akili imekuwa mushroom.
Mama, ndo tunahitaji.
Leta huyo mzee hapa.
Leta mzee na mama hapa.
Vikongwe havina akili.
Ametuambia ni mambo ya kawaida. Mlete. Ongea tu naye vizuri. Mwambie jaji ako hapa.
Eh, Zedekia.
Mwambie jaji ako hapa.
Huyo ni mwalimu wa ngono. Ana akili.
Mwambie anaongea na jaji kutoka Harvard University hapa.
Leta huyo mzee anatembea kama anaanguka.
Sasa hii. Mlete hapa juu.
Anatembea kama zombie.
Kioi mbona wati ambia solelo sema Nakuru
Imagine that is a primary.
imbe za ndeki angai. Peter Kioi. Leta mzee hapa.
Haya, tufanye interview. Okay, sawa.
Leta mzee. Hapa hapa mara.
Leta Zedekia hapa, anatembea kama zombie.
Leta amesema ni mambo ya kawaida.
Anatembea kama mushroom Zedekia.
DCIO! Yeah, in a minute. Give me 1 minute.
Ametoroka.
Huyo mzee amekaa mpaka akili imeshrink. Haifanyi kazi.
Ni kubaya. Ametoroka bwana.
Kwanza kesho namwaga lori mzima ya jinsia hapo.
Guys, mna Nyako Foundation, Nyako Foundation. Nyako Foundation ndio inafanya live yetu inakuwa interrupted nayo. Ile mtu wa website mwenye anajaribu kuibia.
Obsessed.
Huyo ndio mtu
Prompts, anatoa prompts. Peter anatoa prompts.
yeye ndiye ana
Makuu ya Nakuru, pale ambapo Bishop apambana wazi na wazi na TikTok prosecutor Madam Lady Jacqueline. Mwanamke huyo ameonekana kuwasilisha ma victims wake. Moja kwa moja tuenda hadi kule Kajiado kwa Meno Mbili aka Senior Counsel ambaye pia ni reporter, ako mbali amejificha Kitengela, hajui kama Peter Kioi. Peter Kioi, moja kwa moja kwako. Asante.
Asante sana mtoto wa Jojo mwenye hana makwao na hana makao na hana wazazi, na yeye peke yake ndio tumbili kwao.
Hakuna kulala.
Nikiripotia kutoka Kajiado ni kwamba sasa hivi imeshuhudiwa vurugu kubwa na Nakuru ambapo TikTok High Court imeweza kukumbana na hali ambayo si ya sintofahamu pale Madam Lady Jacqueline alipokutana na wafuasi wake Peter K ambaye ni mkuu wa Zedekia katika mkoa wa Ruiru, na kwamba sasa hivi vita vinavyoendelea, wazee wa Kongo wametokelezea wakisema kwamba ni hana makwao na yeye ndio tumbili mmoja kwao. Anasema kwamba utasimama kidete na kwamba kesi hii lazima isukumwe na hata ifike mwisho na hata hukumu iweze kutolewa. Aidha, Wakenya wanasema kwamba iweze kubadilishwa hii rufaa iweze kutupiliwa mbali na huyu mmoja ambaye anajulikana kama Peter K aweze kutupwa huko Vietnam, tuletewe Mkenya wetu Nduta moja kwa moja mpaka kwa Rafu Muli.
Asante sana, asante sana. Nikitangazia maeneo ya hapa chini ya bridge ni kwamba vurugu hiyo bado inaweza kuzuazua pale ambapo DCIO ambaye alikuwa anafuatilia kesi hiyo pia yuko pale uwanjani na atuletea mengi zaidi. Pia jamaa moja ambaye ni senior counsel wa kutoka mahakama hiyo kuu ya TikTok, bwana Kambilikimu Truth Watchdog, naye amejificha mahali, sijui amejificha katika makwapa ya DCIO pale, haonekani pale wanaume wanapigania haki zao, lakini amejificha pale chini. Tukiendelea kupata matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa TikTok High Court, basi tunarudi moja kwa moja kwa meno mbili pale, Peter Kioi ambaye yuko maeneo ya Kajiado hivi sasa akijaribu jaribu kuzengua zengua mambo yapi ambayo yameajiri katika wakati na masaa ya sasa hivi. Moja kwa moja hadi pale Kajiado, sana sana pale Kitengela.
Asante sana mtoto wa Jojo mwenye hana makwao na hana kwao, na yeye ndio tumbili kwao. Inasemekana kwamba Lady Jacqueline kwa sasa hivi ameweza kukabwa koo na kwamba hawezi kupumua kwa sasa, na hivyo hivyo ndio hata mtandao wake umeweza kukatizwa kidogo na ule mtu wa Nyako Foundation, na sasa hivi inasemekana kwamba Kolo anahusika katika matoka hayo yote ambayo yanayofanya kwamba mtandao wetu ukaweza kuzimwa. Aidha, inasemekana kwamba yule amepigwa ngapi hivi na amerudi akiwa na ngapi. Aidha, kuna mwalimu wa high school hapo anasemekana kwamba yeye mwenyewe ni Zedekia, na tunaweza kuona tazama, unaoona hapo ni Mazedekia wanaopita sasa hivi. Watazamaji unaoona wote ni Mazedekia. Huyu amesimama hapo kando ndio mkuu, huyo mwenye unamuona hapo kando ya mti, hata mnaweza mnaangalia amevaa hipster. Wao wote ni Mazedekia. Huyu mama mnayemuona hapa amegafilika ni mtoto wa ndio. Tumemwona Truth Watchdog anaweza kuhojiana na washirika.
Huyo si Truth Watchdog.
Kuna nini?
Ah, ndio huyo hapo chini. So guys, so are you sure it's necessary?
Hatimaye kivumbi kikubwa kimeweza kuzuka pale ambapo kuna mama mmoja wa nursery school ambaye alikuwa anataka kujibizana na prosecutor Madam Lady J, lakini mama huyo amesema ni mambo ya kawaida tu, mambo ya kufanywa fanywa pale, na amedai wazi Pastor Ben amekuwa akizoea mambo kama hayo.
Because it's like tumeshaharibu kila kitu. Tumeharibu kila kitu. Leta vita. Hiyo vita after that tuache.
Alipokuwa akiingia katika hewa siku ya leo, tunaona Lady Jacqueline pale akileta gari lake la kifahari ambalo aliweza kupewa na TikTok Kenya, lakini mwanamke yule pia ameweza kumcharaza Lady Jacqueline, akasema wazi kwamba Lady Jacqueline pia yeye ni apelekwa kotini mara moja kwa sababu ya Mulambe wa Munyonyeza, jambo ambalo pia TikTok Kenya inataka kuweka faili hiyo katika kesi kuu. Kumbe Lady Jacqueline anajulikana pale pia vile vile. Nikipiga kopo langu la maji basi moja kwa moja hadi Kajiado upande wa meno mbili pale, ukipenda zaidi Peter Kioi. Moja kwa moja kwako nikipiga kopo langu la maji. Nisikose kazi. Chunga kiti lakini. Chunga kazi, chunga kosi.
Kunradhi wapenzi watazamaji, kunanyesha kote Kenya, kunanyesha kote, kunanyesha hata kwa kanisa, kunanyesha hadi kwa mahakama. Hapa hivi sasa ni mvua ya mawe ambayo tunaitarajia hapa, lakini sana sana unapotazama kwamba Lady Jacqueline mwenyewe ameweza kupaza sauti sana, hana nguvu za kike kwa maana yake ameweza kuzipoteza kwake kule ya Mashir, lakini kwa sasa tunapo hapo kidogo kuna mtu nimemwona
Samahani kidogo Peter Kioi, samahani kidogo aliyekuwa samahani kidogo Peter Kioi. Tumeona Pastor Ben hapo, tumeona pia vile vile tumeweza muona James amepigana vita vikali zaidi pale. Kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mambo ambayo yameweza kuletwa pale na yule mwanamke alikuwa anajibizana.
ona kwamba hapa nje kuna watazamaji na kuna wapenzi wasikilizaji, kuna.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.